Unajua kila kitu kina propaganda. So kwenye propaganda yote ambayo inafanyika, kuna kitu wanaita fungu la kukosa. Yaani kwamba kitu kinakuwa kikali sana mpaka watu wanashindwa sasa watafute kasoro iko wapi.
Okay. Mtu anakosa sehemu ya kukosoa.
Kabisa.
Yes. Sasa wakikosa cha kukosoa basi watatafuta ili mradi tu ionekane kwamba wamebalance. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. So kwa mimi nadhani kwamba ni jambo zuri kwamba limefika. Watu wanaongea. Hilo nalo ni la msingi kwangu.
Speaking of fungu la kukosa, naomba utupe interpretation, tutafsirie maana ya hizi tano.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tunaanzia juu tunakwenda chini. Ruki, tulia, najua unajua wana Yanga wana
Ni yako ya moyoni.
Wana munkari.
Tumeshambuliwa sana.
Jezi imeshafika hapa, tunakwenda taratibu. Tunaanza kwenye kola katika jezi hii ya kijani.
Ndio.
Kwa nini ulienda na V?
Okay, unajua kwenye ubunifu ni sasa na ujenzi wa nyumba au uundaji wa gari. Kitu chochote lazima utizame, hata kwenye kuvaa. Unapovaa kuanzia juu lazima chini uweze kujua unamalizia vipi. Unaelewa eh? Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu kavaa nguo nzuri lakini finishing ikawa mbovu. Unaweza ukawa gari zuri lakini halijaoshwa.
Ndio.
Yaani kuna kitu fulani kinaweza kikakutoa katika ile level ambayo watu wanatakiwa kupe credit for that.
Ndio.
Sasa kuna ubunifu ni kwamba tunatizama kwenye ligi hii watavaa kola aina gani, kwenye nani CAF watakuwa katika muonekano gani, lakini vile vile tunatazama trend ambayo iko kwa kipindi hicho katika vilabu vingi duniani.
Kwa sasa.
Unanielewa eh? Okay, kama ukitazama kwenye jezi za CAF za msimu uliopita zilikuwa zina kola na kifungo kimoja.
Ndio.
So tungeileta hiyo msimu huu ingekuwa kidogo tumetoka, watu wangeona kwamba ni ile ile.
Yeah.
Unaelewa eh? Alafu pattern nayo ni kitu ambacho kinaleta hitimisho la je, ile pattern ikiwa katika kola itaonekana vipi? Ikiwa katika V itaonekana vipi? So hivyo vyote ni zile jinsi unavyotakiwa kubalance ile message iweze kuwafikia watu na ile jezi iweze kuonekana. Yeah.
Kwa hiyo sio mara ya kwanza unatengeneza jezi hizi. Ulivyopata kazi ya kutengeneza jezi hii, tuanze tu na hii ya kijani.
Ndio.
Kichwani mwako ulianza kufikiria niende na shingo ya mviringo, niende na V, na ukaangalia na options nyingine na kudecide na kuamua kwamba ngoja niende na hii na njano ikae juu, kijani ikae chini.
Yes, unaenda hivyo. Unajua kitu ambacho mimi nimekifanya Yanga tangia nimepewa dhamana hii ni kwamba ninatengeneza historia ya kitabu cha Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo ni series ya kitu anachokiongelea.
Aha, mfululizo.
Ni mfululizo. Ni kama nikwambia mpaka sasa hivi na jezi mpaka za 2027 za Yanga.
Wow.
Ninazo.
Umeshazifikiria?
Kila kitu mpaka michoro ipo.
Sasa kumbuka fashion ikibadilika hapo katikati, mitindo.
Unajua fashion siku zote message, yani kitu ambacho kiko fashion, fashion inaenda na kurudi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ni kama zamani wazee walikuwa wanavaa zile suruali pana. Sisi zikapotea, zikaja slim fit. Sasa hivi unajua tena zimerudi, eh?
Zimerudi, ndio.
Pana. Kwa hiyo fashion siku zote haiozi, haina expiring date. Ni kwamba mimi kinachokuja ni kwamba mimi simeandika script ya kitabu. Ni kama unavyosikia series nyingine kwamba kunakuwa kuna zile nani tunaita nini?
Episode.
Matukio.
Episodes. Sasa mimi episode zangu nimeitengeneza kutokea kwenye historia ya Yanga huko tunapoelekea. Because sometimes sio mpaka ufike. You can see even before hujafika. Sijui unanielewa? Hata mimi kabla kufika hapa nilijua kutakuwa kuna maswali gani, ingawa bado sijajua. Yeah.
Sawa, tukitoka kwenye shingo, hapa sasa hizi za pembeni hizi ambazo Ruki ndo anaita kitenge cha taifa.
Ndio.
Cha taifa.
Hii ni nini sasa? Rangi naona za bendera ya taifa, lakini hii mistari, michoro hii.
Hii hapa nikiwaonyesha vizuri, hii ni African print, sawa?
Aha.
Na ni ukitizama vizuri ni kama zile nani za Kimasai ambazo ziko hapa. Ukitizama kwa huku unaweza ukaona.
Ndio, ndio.
Sawa. So kilichokuja sasa ilikuja kutokana na historia ya Yanga. Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kongwe, ilianzishwa 935. Timu nyingine zote ni chimbuko la nini? La Yanga.
Young Africans.
Yanga zimekuja baada ya Yanga.
Baada ya Yanga. Lakini pia sasa hivi Yanga mwaka huu inatimiza miaka 89 tangia imeanzishwa. Umenielewa? Hiyo ni historia nyingine.
Ndio.
Mwakani ni miaka 90. Sasa hii katika nchi yetu ya Tanzania ni kama wanavyosema baba wa taifa.
Yeye ndio mwanzilishi wa hizi sera zote, amani yote unaiona, yeye ndio mwanzilishi wa vitu vyote. Umeelewa?
Ndio.
So hawa ndio waanzilishi wa soka la hapa nchini. Kwa hiyo hii inasimamia kwamba hii ndio klabu kongwe, klabu namba.
Hiyo print hapo juu.
Hizi ni rangi za bendera. Ukitizama vizuri utaona kuna njano, utaona kuna kijani, utaona kuna blue ambazo zote ziko kwenye bendera yetu. Na pia kuna nyeusi as a background.
Kwa hiyo hapa kuna historia ya Kimasai hii ambayo unasema hii hapa chini.
Ni zile patterns ambazo tumezitengenezea, kwa sababu mfano tungeweka tu michoro ya kawaida ingekuwa kidogo ina ukakasi wa kuweza kupata hizo points.
Aha.
Umeelewa? Sasa unaona kama ukitizama hii jezi vizuri.
Usinyoshe mpaka chini maana kuna nani hapo sasa.
Kuna hela.
Yeah. Umeona?
Ndio.
Na hapa unaona kuna bendera.
Aha, bendera ya taifa hiyo.
Sisi bendera kuweka hapa, sisi ni wawakilishi. Umeelewa vizuri? Sasa sisi ndo identity ya soka la nchi hii.
Okay.
Alafu licha hapo, sisi ndo timu yenye makombe mengi katika ligi ya ndani. Tuna makombe 30 mpaka sasa hivi.
Makombe ya ligi.
Hii ni achievement kubwa ambayo katika kila star tumeweza kuweka 10.
Ah, nyota tatu zinawakilisha 30, 10 10.
30. Yeah, tumeweka. Na hii logo tuliyoweka hapa ndio logo yetu ya Yanga, lakini hizi nyota zinaonekana kwamba ni kama mtu akikuvika taji
Ah, kama crown vile.
kama crown, so ndio imekaa hapa juu. Sawa.
Ndio.
Ukija hapa ni nembo ya mdhamini wetu GSM pamoja na wadhamini wengine walioko hapa.
Hii ni rangi ya dhahabu.
Hii ni rangi ya dhahabu.
Hii dhahabu na mikononi huku, lakini ni rangi ya manjano.
Hii ni njano. Yes.
Kwa nini umeamua kwenda na hizi mbili tofauti?
Kwa sababu hizi ndo rangi ambazo ziko dominant katika hii creativity ya hii jersey. Hizi ni color ambazo zinakuja ku neutralize ambacho ni kinaonekana kwa ukubwa zaidi.
Na Salim, nilikuwa naomba nimuulize hapo hapo baada ya kuzitaja hizo rangi. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi baada ya jezi kutoka kwamba ni kama club inapoteza rangi identity zake.
Ndio.
I mean, rangi ambazo zinaiwakilisha club, zile rangi halisia.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ni kijani na njano, lakini ukizitazama hizo kijani na hiyo jezi hiyo nyingine hiyo ya njano ni kama imetoka kwenye ule unjano fulani hivi ambao tulikuwa tunauona kwenye jezi za Yanga, lakini pia hata hiyo kijani imetoka kwenye ile rangi ya kijani ambayo tulikuwa tunaizoea kwenye rangi za Yanga. Lakini pia nikija kwenye jezi namba 3 hii,
Ndio.
Ngoja tutaenda moja moja.
nazungumzia rangi hapo.
Ah.
Yes, nazungumzia rangi. Imetawaliwa na rangi nyeupe na nyeusi ambazo sio rangi mama za Young Africans.
Okay. Sasa umeona hiyo historia niliongelea ya miaka 89 mpaka 90. Kijani niliyotumia hapa ni retro green. Nadhani unaelewa maana ya retro. Ni kitu cha kale, rangi ya kale. Hata hii njano hapa ni retro kwa sababu tunaongelea historia hapa. Tunaongelea ukongwe. Kwa hiyo rangi tulizotumia hapa sio rangi ambazo ziko neon colors au rangi ambazo zina spark sana.
Okay.
Hata wewe suti uliovaa hiyo ni retro color. Lakini kuna green ya hiyo suti uliovaa ambayo ni ya kisasa hivi. Kwa hiyo tunaita vintage. Kwa hiyo rangi tuliotumia hapo ni green ambayo ni vintage.
Vintage.
Na kwa nini mkachagua kutumia hizo rangi za kale?
Kwa sababu ya historia tunachozungumzia kwenye timu na
Historia.
Okay.
ukongwe wa timu. Huwezi kuongelea ukongwe wa timu kwa kitu ambacho kiko current one.
Kitu kama ni kipi?
Okay.
Yeah.
Katika hii kijani, sheria hizi ni nini hapa tunaziona ndani?
Ndio. Hiyo ni pattern ya kitambaa.
Aha.
Texture ya kitambaa. Kwenye designing kuna kitu ambacho tunaita additional ya kuleta value ya kitu au ya product, thamani ya kitu.
Aha, kuleta thamani, yeah.
So lazima kwa mtu akiwa anavaa jezi au ananunua jezi, lazima kuwe kuna code ambayo inaonyesha utofauti kati ya jezi hii na jezi hii. Sasa msimu uliopita kuzama za CAF au za ligi ni tofauti na pattern ambayo imetumika safari hii. So hiyo ina add more value of the product kwa mteja.
Okay.
Yeah.
Na chini huko nini ukaenda na hizi naita nini, slit?
Yeah. Hiyo tumeenda kwa sababu kumbuka mtu anapovaa, sawa, jezi mtu anachomolea. Kwa mtu ambaye amechomelea hizo slits zinafanya jezi simbane, nadhani unaelewa. Hizo ni codes.
Ndio.
Polo kwa nini wamekata huku pembeni? Ni kwa sababu ile slit mtu kuwa comfortable anapovaa au anapokaa. Yeah. Ni kama suti.
Fantastic. Kabisa.
Suti Ikiwa ina mpasuo miwili nyuma. Kuna nyingine inakuwa na tunaita vent, double vent au kuna middle vent.
Mm.
Zile double vent ni kwamba hata ukiwa umekaa inakupa comfortability unapokuwa umekaa pasipo kukubughudhi. Ikiwa hauna hizi double vent za nyuma, obviously ile suti ukikaa unakuwa kama umejaza bubu.
Mm.
Yeah.
Mtu wa maana kabisa.
Kabisa watu wa suit. Haya, Ruki, tufungulie ya pili. Mmeridhika jamani na hii ya kijani?
Tumeridhika naye.
Si tumeridhika tangu zinapostiwa.
Haya, tuletee manjano hiyo.
Hey.
Haya, hebu tuelezee.
Hii bwana tunaongelea kipigo.
Naomba nikishike.
Tunaongelea kipigo. Katika msimu wa mwaka jana ambayo timu ya Yanga ilikuwa katika ligi, ni timu pekee ambayo iliweza kushinda zaidi ya magoli 5 kwa timu tofauti.
Mm.
Yeah.
Hiyo historia haijawahi kutokea. Ni sasa na msimu uliopita ule wa nyuma, Yanga iliweza kuwa unbeaten 49 times.
Mm. Yes.
Mm.
Sasa mimi ni storyteller, nataka vile vitu au zile historia zisipotee, ziweze kuwepo na watu waweze
Kuzikumbuka. Mm.
kuzirithi, sio kuzikumbuka tu, kuzirithi.
Mm.
So hii tulileta kwamba huu ulikuwa ni msimu bora sana, lakini pia ukitizama mpinzani wetu wa jadi,
Mm.
Mm.
sawa, ni mmoja ya wahanga ambao aliweza kupata
Walikula hizo tano. Na nahisi hicho kipigo ndo kimepelekea hiyo tano kukaa hapa.
yes. Na kama ukiona mimi nilivyopost nimesema umeingia kwenye mfumo. Mfumo unamaanisha kwamba tutatoa jezi ambayo itakuwa na historia ya kuonyesha makubwa ambayo Yanga imefanya, magoli ambayo imeweza kufunga timu karibia 9 ya, lakini pia mpinzani wetu wa jadi ndo alikula hizi 5.
Mm.
Na unakumbuka wakati umepigwa hizi goli 5, watu wa Yanga walikuwa wakitembea, walikuwa wanafanya
Mm.
Mm.
Yes.
yeah. Sasa ukitizama vizuri kwenye hii 5 unaweza kuona mkono.
Mm. Mkono. Hukudhani pengine huo mkono ungekuwa mwekundu ndo ujumbe ungeweza kufika vizuri zaidi?
Hapana, katika kodi za kala
Na mwanasheria.
ingekuwa sio sawa, kwa sababu ingeweza kuharibu look yote na kwamba sio rangi rasmi ambazo zinatumika kwenye jezi ya timu.
Mm.
Ingetuharibia uzi.
Yeah.
Yaani ukivaa jezi honestly unamwadhibu mtesi wako.
Mm.
Yaani mimi naona watani wetu kila akiona hii jezi wanakuwa wanakumbushwa kichapo.
Mm.
Lakini pia mnawapa kitu cha kujivunia kwamba kuwafunga tano imekuwa ushindi mkubwa sana kiasi kwamba mmeweka kwenye jezi ya kihistoria.
Kwa sababu hii kati ya Simba na Yanga, hii ilikuwa ni moja ya historia kubwa sana, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 20 hii ndio rekodi ya Yanga kuja kui break ile rekodi ambayo Simba walikuwa nayo for 20 years.
Walikuwa nayo kabisa. Nilikuwa Zanzibar nikiangalia.
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Kwa hiyo jezi kwa hapo juu tu, lakini kwenda chini ni kama hii.
Ni pattern zilizoko kama hizo, yani texture inakuwa ni hivyo, lakini kwenye logo huwa zina drive kutokana na, unajua kwenye color kuna rangi ambayo inakuwa ina spark zaidi kuliko nyingine,
Aha. Ndio.
Mm.
basi hiyo ndio ina take charge. Kwa hiyo hapa tungeweka sema tuweke njano, isingeweza ku reflect vizuri kwenye
Ndio maana hapa nyota zimekuwa nyeusi. Mm.
Kuonekana ya
hii, haitakuwa haionekane.
Kwa haionekani.
Kwa hiyo hii ina reflect kwa sababu ya hizi code ambazo tumezitumia kwa asilimia kubwa.
Na texture nzuri sana hii.
sana. Yaani nimekaa hapa nimeishikilia, you know.
Mm. Sarah Kike, tufungulie ya tatu.
Okay.
Na siku hizi sheria utanirekebisha kama nakosea, lakini jezi kama hizi watu wanavaa kama mtoko, sio kama zamani zilikuwa zaidi wanafanyia mazoezi.
Ndio. Kwenye mechi.
Mm.
Hiyo ndo.